Leo nataka nikupe kanuni kadhaa. Ni kanuni sijui ngapi hizi? Ni kanuni kama hizi, ni kanuni 17. Kanuni 17 naomba niende nazo leo. Kanuni 17 ambazo wewe as a leader, wewe kama kiongozi, bila kujali uko kwenye idara gani. Maana siku hizi mtu akishakuwa kiongozi kwenye idara fulani anaona ni kama sio kiongozi. Akiwa kwenye kwaya anaona no, sio kiongozi. Viongozi ni mashemasi na wazee wa kanisa. Hiyo sio sawa, kwa sababu kila mmoja ambaye amepewa idara tunamhesabu sisi kama kiongozi. Kwa hiyo nitazungumza kanuni. Kanuni ya kwanza, pamoja na kwamba viongozi mna wajibu wa kufanya coordination ndani ya ibada, namna ibada inavyoenda, lakini kiongozi hapaswi kuongea ongea ndani ya ibada. Kuongea ongea ndani ya ibada. Kwa hiyo andika hivyo hivyo kwamba kiongozi hapaswi kusema sema kwenye ibada. Sasa mtanielewa kwa nini nasema hivyo. Na hasa mtapata siku nyingine, sio lazima mimi niwepo. Anaweza akawepo kiongozi mwingine, anaweza akaja mchungaji mwingine. Hakikisheni mnatunza utulivu kwenye ibada. Ibada huwa inavurugwa pale ambapo utulivu unapokosekana. Tunalo andiko hapo Yohana sura ya 4 mstari ule wa 24. Yesu alisema neno hili kwamba Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Bwana asifiwe. Katika roho na ni andiko gani mtumishi wa Bwana? Niangalizie. Ni kitabu cha Mhubiri, no sio Mhubiri, Habakuki nafikiri. Inasema Mungu yuko ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Hazungumzii dunia kama dunia, anazungumzia people. Watu wanapokwenda mbele za Mungu lazima wa keep silence. Kwa hiyo nimeona kwamba nikitangaza hapa kanisani kwa watu watulie inaweza isifae sana isipokuwa nimezungumza na viongozi. Amen. Sasa lazima tutunze utulivu. Ibada si haifai ibada ya makelele. Walokole wengi wana ibada za makelele. Unazijua ibada za makelele? Ibada za makelele hakuna hata utaratibu. Leo nilikuwa naongea na mchungaji mmoja, akaniambia mkuu wa wilaya ya Ubungo amesema Goba imekuwa na makanisa mengi yamezidi, kuna mpango wa kupunguza makanisa na hasa makanisa ya walokole. Kwa sababu wao wanapoomba wanaomba kwa sauti kubwa na wanakera. Kwa mfano mtu anaombea, ameweka spika yake kwa jirani, alafu anaanza kusema majirani waliolala ninakemea mapepo yao, ninafungua mapepo yao. Na wamekwambia wana mapepo. Hii shida. Kwa hiyo ni tofauti. Tunasema Waislamu mbona wameruhusiwa kuwa na nani zile spika zao za asubuhi. Unajua zile spika za Waislamu ni tofauti na zetu za kirokole, eh? Yaani spika zetu tukiziweka tunataka tuongeze sauti iwe kubwa. Sauti kubwa linapiga pu. Kiasi kwamba hata wale walio kwenye ibada ile wameshakerwa. But in the church, makanisa yetu haya yanaendekeza zile. Sasa zile kelele ni asili. Zile kelele zinatokaga wapi? Zinatoka humu. Ndugu zangu nisikilizeni. Kanuni ya kwanza ya nidhamu, nazungumzia kanuni ya nidhamu. Tutunzeni utulivu kwenye ibada. Amen. Tunzeni utulivu kwenye ibada. Kuna watu wengine, unajua tukiwa hatutunzi utulivu kwenye ibada, ibada zetu ndio zitakuwa na watu tu. Mtu ambaye ana changamoto, unajua kuna changamoto kwenye makanisa yetu, utulivu haupo. Shemasi, kaa hapa. Kaa hapa mbele hapa mtumishi, usiende nyuma. Uende sawa. Mtu ana changamoto, lakini angalia makanisa yetu, anaambiwa kusimama. Anasimama mpaka anakereka, na akikaa anaonekana kama anaumwa. Na ka kiongozi ka ibada kanachombeza, wale waliokaa hawana roho. Hamna roho wa Bwana. Sasa ile hutapata watu wa kawaida tu. Hautapata watu ambao wanajielewa. Kwa sababu watu wanaojielewa wanataka utulivu. Sema amen. Wanataka nini? Utulivu.
Kwa hiyo tuhakikisheni pamoja na makelele na nini, lazima tu maintain utulivu ndani ya ibada. Kwa hiyo kule kuongea kule mbele kawaida haitakiwi kule mbele. Kwa hiyo kiongozi wa ibada lazima uchukue kama ni mstari mapema, kama ni maswali uulize mapema. Lakini ile ya kwamba alo mtumishi wa Bwana, yani pale ni kuingilia Mungu, yani ni kama hatumheshimu Mungu. Alo mtumishi hivi kale ka mstari, si mchungaji Mere ndio hivyo, ka mstari gani baba leo tunaenda nako? Na mimi wakati mwingine namuonyesha tu kwa mkono hivi, hajagundua kwamba ninapokuonyesha kwa mkono maana yake sitaki kufanya nini? Kuzungumza. Maana yake watu wasiwe na mazungumzo mengine ndani ya ibada isipokuwa mazungumzo yanayohusu ibada. Na ibada ina kiongozi wa ibada. Na mnatakiwa pia muelewe hili jambo, msije mkasahau. Katika kanisa la mahali kiongozi wa ibada ni mchungaji. Kiongozi wa ibada ni mchungaji. Hata kama umepewa kuongoza, ile kiongozi wa ibada ni nani? Mchungaji anaweza akabadilisha ratiba wakati wowote, na usikwazike. Ukikwazika utakuwa na matatizo. Kwa hiyo tunaweza kuteua baadaye mbele ya safari kule, kwa sababu tunaendelea, tunaweza kuteua wengine wanaongoza ibada. Sasa mtu mwingine anaongoza ibada, mchungaji amesema hivi, yeye naye anataka aendeleze sheria zake. Nishawahi kuiona mara moja hapa. Mchungaji anatoa maelekezo, mshirika mwingine au kiongozi mwingine anasema, ah, hapana bwana, no bwana, yeah, no. Na wanakwaya hamtakiwi kukwazika mchungaji anapokuwa amesema kwaya leo haitaimba. Praise kwamba mkwazike eti kwa sababu jana mlifanya mazoezi. No. Mchungaji akisema sasa hivi hakuna kwaya tunaendelea, lazima mjue kwamba nyie ni viongozi na mnatakiwa kuelewa hivyo. Amen. Kwa nilikuwa nasema epuka sana kuongea ongea kwenye ibada. Na nisaidieni kanisa, nisaidieni wale watu wanao chati chati kwenye simu. Nisaidieni viongozi. Na ndio maana leo kupitia hii somo baadaye tutapata wale watu wa zamu kabisa ambao lazima tuwape, ikiwezekana lazima tutafute uniform. Tujue kwamba huyu ni kiongozi wa zamu. Ukimuona mtu ana chat, apewi, ikiwezekana aambiwe toka nje. Unaweza ukazumu, nyie ni viongozi, zumu. Mwangalie huyu anaangalia Biblia au anasoma message. Mwambie hapa mpe Mungu masaa mawili tu yanatosha, mtu wa Mungu. Alo, mkifanya hivyo wiki mbili tu atajirekebisha. Mbona hata hamna atakayeshika simu hapo? Mwenye Biblia atashika Biblia. Na lazima tuweke utaratibu, ikiwezekana watu waje na Biblia hizi Biblia hizi hard copy, ili wakati wa mahubiri wazime nini? Simu, au waweke pembeni mpaka muda uishe. Labda viongozi labda wanaoshughulika na mambo ya mitandao na nini la hao. Lakini umshida, unashangaa mtu ana like mpo kwenye ibada FB. Huyo ameangalia saa ngapi amelike? Maana yake kwenye ibada mla anaangalia FB. Nisikilizeni watu wa Mungu, siku hizi ibada zimechakachuliwa sana. Kuna mtu mimi nishaona kule Korea kuna vijana unaoshangaa wanaangalia picha za ngono kwenye ibada. Na wako safi, hawana shida. Yaani wana amani sana. Nisikilizeni nyie. Ukiona mtu anafanya hivyo, hakikisha unazuia asifanye hivyo. Nilimpenda mchungaji Ng'ang'a, siku hizi ukisinzia anakufukuza kanisani kwake. Anakuambia toka. Mimi nazungumza mambo ya Mungu, wewe unalala. Toka hapa, huna haja na Mungu wewe. Jambo la pili, nidhamu ya pili, usichelewe kwenye ibada. Usichelewe kwenye ibada. Usichelewe kwenye ibada. Yaani ninakomezea hapo, hiyo sentensi inaendelea, lakini kwa sababu nyinyi ni viongozi nataka niwaelekeze. Nisaidieni kwenye hili. Usichelewe kwenye ibada halafu ukataka au umechelewa, lakini mtu amechelewa kwenye ibada na anataka akae mbele. Nisaidieni, mtu akikataa kupangwa ulikompanga akae, maana yake huyu mtu hatakiwi. Ana ikiwezekana kama hawezi kuelewa kwamba tumefanya kwa upendo, afanye mbinu nyingine, kwa sababu hatuna njia nyingine ya kumsaidia. Nisikilizeni. Hivi unajua kuna watu ambao wana changamoto sana. Yaani kuna mtu mwingine anakuja kwenye ibada amechelewa, Alafu anaingia na kiatu chake kinalia ka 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 chap. Mashemasi, mna mamlaka ya kumpanga mtu akae sehemu unayotaka akae. Lakini lazima uangalie unamweka wapi. Sio kila sehemu unaweza ukamweka mtu. Kuna somo ambalo baadaye kama Bwana atatupa nafasi linasema uso wa kanisa kuwa mkaribishaji anayeakisi upendo wa Kristo. Hili nalo ni somo liko ndani ya haya masomo. Kama nitapata tutaendelea mpaka mwisho au tutaendelea, masomo haya yanaweza akawa endelevu, watu wakaelewa na kufahamu ni nini wanafanya. Nitawapa. Hii somo ni muhimu sana. Unapokaribisha, unapopanga watu, angalia. Inawezekana kweli kanisani kwetu labda hawako wazee wengi au vijana ni wengi, lakini kumpanga mzee ukampeleka kwa kijana mdogo kabisa ni kumkosea adabu. Angalia sura ya watu walioko mle ndani, unampeleka eneo hilo. Sasa unampeleka kwa yani mzee wa umri unampeleka kumpanga na vibinti. Unafikiria atajisikiaje? Ile mahubiri yetu yanayosema gonga na jirani yako hapo. Atagongaje na binti mdogo kabisa? Unajua wachungaji na sisi tuna mambo mengi sana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umependeza. Alafu unajua kaza mzee huyu amependezaje huyu? Si unajua kama maneno yale ya wachungaji. Mwambie jirani yako umetoka vizuri. Na kweli ukimwangalia mtu mwingine unaona kweli hajapendeza. Lakini kati unaweza ukabadilisha tu somo ukasema kapendeza katika Bwana. Lakini please usichelewe kwenye ibada. Kiongozi anatakiwa aje ikiwezekana, natamanigi mimi dakika 10 kabla ya somo kuanza, kabla ya ibada kuanza, dakika 10. Dakika 10 kabla ya ibada kuanza. Na ukishafika hapo dakika 10 kabla ya ibada kuanza, hakikisha unapanga watu. Kwa mfano, viti vya mbele hivi hapa, hivi mara nyingi tunavi-reserve, tunaviweka kwa ajili ya viongozi. Maana yake anaweza katokea mchungaji, anaweza katokea mgeni. Hakikisha anakaa hapa mbele. Hatuendeki kule mbele, anakaa mbele hapo. Kwa hiyo huwa hatuwaleti washirika wa kawaida hapa mbele. Anaongea na nyie. Usilete mshirika wa kawaida hapa mbele kwenye hivi viti. Na hata wakija watakuwa waanzie kukaa hapo nyuma kwenye hiyo siti mliokaa hapo. Hapa wanakaa viongozi. Na viongozi nyie mkimaliza zamu yenu sio kukaa nje, mnakuja hapa mstari wa mbele. Hasa wakati wa mahubiri. Abaki wa zamu tu. Viongozi wengine wote mshike daftari na kalamu, msikilize mchungaji anafundisha nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi unapokuwa unamsikiliza tu mchungaji, hauwezi hata kusapoti amen mpaka aseme. Kuna mtumishi mmoja aliniambia alikuwa anahubiri, afu viongozi wanamwangalia tu. Afu akatoka kidogo kama nawapa mfano, akamwambia sasa unasema amen basi. Akamwambia ongeza sauti kidogo, amen, sema amen. Pole pole akarudi akaendelea kufundisha. Akabadilika tu, akashangaa watu mbona wanasema sana amen, kumbe kajamwambia sema amen. Wakati pastor mchungaji wako anahubiri au yeyote anahubiri, kiongozi lazima aonyeshe nidhamu kwamba anaandika kila ambacho anahubiri. Yaani hata kama somo unalijua, wewe andika tu. Lakini hii tabia ya wanatheolojia, ukishataja tu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana 3 mstari wa 16, unaona wengine wanafunga na Biblia. Alafu anakuangalia hivi. Anataka kusema nini hapa? Atasema upendo tu hapa. Hana kitu hapa. Atasema upendo tu hapa. Tulishayazoea haya upendo. Hujazoea. Inawezekana Bwana ana elimu maalum kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha, mimi natamani kuona viongozi hasa wakati wa ibada, ile wakati wa mahubiri. Abaki kiongozi mmoja wa zamu, wengine wote mchanje hapa mbele, na unaandika na unasema amen. Sio tu tunatoa point alafu mnang'ang'aa macho tu.
Kama kiongozi hawezi kusupport pastor, we nani? Amen. Tuko pamoja? Mama mchungaji upo? Ndio ukae hapa. We ndio amea kwanza. Yaani wengine wote hata kama mahubiri yamegoma goma ya kwangu, we lazima useme amen. Unajua amina wagi inaambukizwa. Akisema huyu na mwingine anasema. Lakini kama tu mchungaji bado unasinzia. No. So, nimesema mkazo wangu wa kwanza, usichelewe ibada. Jambo la kwanza hilo, usichelewe ibada na kutaka kupita mbele. Maana yangu ni nini? Kwa sababu tunazo ibada hapa na ninazungumza na viongozi, huu ujumbe lazima mtaupeleka hata kwa viongozi wengine. Maana ninachofundisha hapa natarajia nyie pia mkipeleke kwa watu wengine. Wazuieni watu wanaotaka kupita mbele hapa. Zuia. Wakati wa mahubiri watu tumekaa, unachanja mbuga pale kiongozi unakaa kabisa. Hapo hata ukiwa na kasturi kako hamna shida, kaka weke pale. Tulia. Amen. Haya, nimeshaeleweka. Hili jambo nafikiri ni watu wachache wanaoweza kulifanya, lakini kuna hii kubali kukaa mahali unapoelekezwa na shemasi au wahudumu wa kanisa. Nyie, kwa nini nawaambia nyie? Mtu lazima akubali kukaa unapomuelekeza. Hii ni pointi nyingine. Lazima akubali kukaa mahali ulipomwelekeza. Akikataa mwambie atoke nje. Tutatumia au tuta-apply upendo wa Yesu kwa watu. Tutaonyesha upendo wa Yesu kwa wote. Lakini hatutaruhusu mtu avuruge ibada kwa kugoma kuelekezwa kukaa mahala anataka akae. Usipofanya hivyo, nisikilizeni wana wa Mungu, kuna watu wengine ambao unaweza ukashangaa anataka kukaa mbele huku. Kuna wachungaji makanisani kwao, akija hapa kusali anataka apelekwe kiti cha mbele. Yeye kama amekuja na mke, anataka na mke wake aende naye kule mbele. Sasa utamaduni wetu au utaratibu wetu wa hili kanisa ni tofauti. Sisi kule wanakaa watu wenye zamu. Elewa, wanakaa watu wenye zamu. Ukimaliza zamu yako unashuka. Huu ni utamaduni. Nafikiri watu wa muda mrefu kama kina Dorcas wanajua. Zamani tulikuwa na viongozi wa ibada wanakaa muda wote kule na meza kubwa, si ndio? Meza kubwa mpaka unaandika na notes. Siku hizi mambo yamebadilika. Siku hizi mambo yamechange. Tunataka tubaki hivyo. Na tunatamani kuona kila mmoja mahala ameelekezwa akae. Mimi nataka kukaa na fulani. No. Unataka kukaa na fulani, njoni mapema wote mkae pamoja. Lakini kufika kwenye ibada unataka kuvuruga watu is not right. Na wakati huo hii inaiunganisha hata wakati wa matoleo. Sio ili mradi tu mtu anatoka, lazima watu watoe sadaka kwa maelekezo. Mara nyingi tunaanzia nyuma kutoa. Ndio maana tukiangalia hizi benchi zetu kwa kawaida tunatakiwa kuweka benchi hizi zisogee hivi kidogo, ziache njia hapa, ili watu wanapita kule, anaanza huyu wa hapa mwanzo hapo hapo kona kabisa, anakuja hivi anatoa, anarudia hivi. Yule wa kule naye anakuja hivi, anarudia hivi. Kwa hiyo watakuwa wanarudi tu hivyo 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 mpaka mwisho. Sasa bila hivi vitu, bila sehemu, na watu hawawezi kuelewa. Nisikilizeni, watu lazima watoe sadaka kwa maelekezo. Kila mtu lazima atii kila anaelekezwa. Sasa mtu akija anasema lazima mimi nikae mbele, unamwambia hapana, hii iko reserved, hii ni ya viongozi. Hii ni ya viongozi, na viongozi lazima muwe makini. Amen. Jambo lingine, vaa kwa staha na heshima unapokuwa ibadani. Vaa kwa staha na heshima unapokuwa ibadani. Ninyi ni viongozi wa kanisa. Katika kitabu cha nipeleke tusome. Kumbe hata sehemu nyingine nimeacha kuwapa maandiko, lakini hamna shida. Katika Timotheo ya kwanza, twende Timotheo. Ipo screen pale? Kuna screen, naomba twende Timotheo ya kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 9. Timotheo ya kwanza sura ya pili mstari wa 9. Tusome kwa sauti moja.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu,
wala kwa nguo za thamani.
wala kwa nguo za thamani. Imeisha. Unaona hapo? Kadhalika wanawake wajipambe kwa mavazi ya heshima na adabu na kiasi. Hapa kuna vitu kadhaa ambazo lazima niseme. Hapa haimaanishi kwamba watu wasivae nguo nzuri, haimaanishi kwamba watu wasijipambe, lakini amesema wanawake wajipambe kwa mavazi ya nini? Ya heshima. Hiyo ndio kujistiri. Ni kujistiri. Kujistiri ni modesty. Kujistiri maana yake ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo hayapaswi kuachwa wazi. Hiyo ndio maana ya kujistiri. Kila nchi ina mila na tamaduni zake. Tanzania hapa tunaziba sisi sehemu zote za huku na huko chini. Hiyo ndio kujistiri. Katika nchi zingine kama Ulaya, nafikiri Marekani, akina mama kwa mfano ni marufuku kuonekana kifuani. Hakuna kabisa, kifua lazima kifunikwe kwa kawaida. Na huku chini huku hamna shida. Yaani hata kama angekuwa hivyo hivyo tu hana shida. Ndugu zangu nisikilizeni. Ninyi ni viongozi wa kanisa pamoja na watu wa kanisani. Ninyi ni picha ya kanisa. Vaeni mavazi ambayo ni ya kujistiri. Vaeni mavazi ya kujistiri. Acha kwa nini ninazungumzia akina mama baadaye akina baba? Kwa nini akina mama mara nyingi mnatamani kuonyesha viungo ambavyo viko ndani? Wakina mama wengi wanatamani kuonyesha viungo vilivyo ndani. Yaani wao, yani wanatamani kuacha acha kidogo hivi paonekane. Na vijana wa leo siku hizi tunaona vijana ambao wanakuwa na hizi suruali za kimitindo, hizi suruali imebana hivi, imechana chana, imechana chana humu kabisa, eti anakuambia inapita hewa. Pale haipitagi hewa bwana. Pale hewa haiwezi kupita. So, na ndio maana basi ni kwa sababu ya uchumi. Sema uchumi. Lakini kama isingekuwa shida hiyo, nilitamani kuona kila kiongozi anapokuja Jumapili anakuwa na suti. Ila kwa sababu ya uchumi ni vigumu. But let me tell you, kiongozi ni uso wa kanisa. Yaani namna tu unavyoonekana pale na bashasha, yaani inaonekana kwamba hii kanisa kweli wanajielewa. Tafuta hata kasuti kamtumba, unakapiga pale kakoti keusi, ndani una kashati keupe. Yaani mambo ni bwedede. Amen. Niliwaambia siku ile Lameck sijawahi kumuona na suti. Ila ndio siku ile hapa tunasimika, na ndio siku ya kwanza akavaa. Nafikiri baada ya kuivaa akaenda kuiweka kabisa kwenye sanduku. Jovi ni hapo kimcheki huwa mara nyingi anakuwa hivyo asipokuwa kama ameenda kazini labda. So, meaning ni nini? Ukiwa kiongozi ni mzigo. Tafuta hata nguo mbili tu. Tafuta suti hizi tu. Na suti ambayo huwa haikuumi sana, ni nyeusi. Badilisha shati tu. Piga mara moja moja kuja. Ni kiongozi yule, tunajua ni kiongozi. Hata kama tusipojua ni kiongozi. Wadada, mbona huwa mnapendeza sana mkipiga koti na nguo nzuri? Ziko tu nzuri, sio hela nyingi sana. Sio hela nyingi sana. Lakini tukianza kufundisha mafundisho ya kuvaa vibaya, tukaona kiongozi mmoja hapo amevaa vibaya, unafikiri tutafundisha? Hatuwezi. Lazima tuanzie na uso. Viongozi tunaanza na nyie. Hawawezi kutuelewa watu wengine ikiwa kiongozi fulani amekuja na nguo ambayo ni ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba ni yale tunayaona yanayovutia watu, wanavutia wanaume. Lakini tujitahidi kuvaa vizuri. Nilishawasimulia mfano mmoja, pamoja na kwamba watu wengine wanaona kwamba swala la mavazi sio muhimu sana, lakini siku moja kulikuwa na ubatizo kule Korea katika kanisa ambalo nilikuwa nasali. Dada mmoja alienda pale kuinama ule ubatizo wa maji machache. Akainama, alikuwa na kanguo kadogo, paka nguo ya ndani ikaonekana. Wakakimbia pale wakafunika nguo kwa kitambaa hapa haraka haraka. Nikasema kumbe na nyie mnaona. Sasa kilichomleta kiherehere chake cha kuja na sketi ambayo ni sketi fupi, ukielewa maana ya fupi elewa. Ilikuwa ni sketi ambayo iko hapa, sketi iko hapa, hapa, hapa. Hapa. Yaani amevaa kama hivi nilivyovaa hii shati ndio yeye katoka. Yaani kama nilivyo hivi yeye ndio tayari yuko vizuri. Alivyoinama hivi tukaona nguo ndani. Sasa sisi hatuwezi kuzuia tena kuangalia.
Maana ndio tumeona. Akakimbia mama mmoja kaka akafunika. Nikasema aibu. Sasa baadaye nikamuuliza mtu mmoja, je, huu utamaduni imekuwaje? Akasema, baba, siku hizi vijana hawaambiliki. Hawaambiliki. Jamani, vijana wa hapa kanisani Shekina lazima waambilike. Mabinti lazima waambilike. Hatuzuii baadhi ya mavazi ambayo mimi siko, actually mimi sio mmoja wapo wa wachungaji ambao wanasema lazima uvae hivi, lakini jistiri, jistiri. Jistiri. Utamaduni wetu wa Kiafrika mara nyingi sana wanawake hawavai suruali, hasa Tanzania. Siku hizi zimekuwa nyingi. Na nilitaka waruhusu kuja labda kwenye ibada za kawaida, lakini ibada kama za Jumapili zile, ile unabidi utafute kitu ambacho kinaeleweka. Lakini kama mshirika akija na mgeni, hatuwezi kumhukumu, Tunamuelewa kwamba amekuja hivyo sawa kwa Jumapili. Kwa lazima tuendelee tuelewe hilo jambo. Vaa kwa adabu, vaa kwa heshima. Alafu una swali hapo? Sio kwamba ningeacha maswali baadaye.
Hapo ni hapo hapo. Sasa kama mtu ameshona labda suti ya suruali, shati na
Binafsi haya, ukiacha swali zuri sana. Binafsi sitaki kujibu kinafiki. Binafsi sina shida. Binafsi sina nini? Sina shida. Ila kwa sababu tuko wengi kanisani watakuhukumu sana. Ila mimi binafsi sina shida. Mtu amevaa suruali ambayo ni adabu. Hakuna sehemu ambayo Biblia inasema mwanamke asivae suruali, unajua. Suruali iko akilini mwako wewe. Hakusema kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume. Hilo andiko tukiangalia mbele yake kidogo tu. Nani nipeleke hilo andiko mtumishi? Liko wapi? Na nataka nijibu hili swali kimaandiko. Sitaki kwa sababu hapa ninafundisha. Na unapofundisha lazima ufafanue. Na kwa nini tunatamani nitaeleza. Na nipeleke hapo, umeshapata? Bado mbona unachelewa? Beni anasema kabisa, hey, baba. Watu wanalijua hilo andiko wengi. Ni Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22, sawa? 22, weka. Kumbukumbu la Torati ngapi? Mstari wa 5. Sasa ili uelewe neno la Mungu usichomoe mstari. Shida ya injili ya sasa hivi ni mtu anachomoka na mstari huu. Ukichomoka na mstari mmoja huwezi kupata maana iliyokusudiwa. Na ndio maana jana watu wamenitukana sana. Nimewaambia hivi, jana niliwaambia. Na sasa nasema usiabudu kwenye kanisa linaloongozwa na mchungaji ambaye hajasoma theolojia. Usiabudu kwenye kanisa la mchungaji au kanisa linaloongozwa na mchungaji ambaye hana elimu ya Biblia. Hawa wametufikisha hapa tulipo. Kuna watu wanatukana kwenye TikTok kule kwamba hey, wale wachungaji ambao wamesoma ndio wametupeleka pabaya. Hapana. Waliotufikisha pabaya ni hawa ambao wamemsikia Roho wa Mungu amesema, hata hawajasikia vizuri usiku, asubuhi wana Biblia wako mtaani. Wanasema Yesu anakupenda. Ndio. Yesu ndio tunakubali, kwa sababu kuhubiri injili ni kwa watu wote. Lakini swala la kufundisha, swala la kusimama kwenye neno ni lazima wale watu ambao Mungu amewapa nafasi ya kusoma. Na hii haimaanishi kwamba kila mtu aliyesoma anaweza akawa mwalimu wa nini? Wa Biblia. Maana yangu ni hivi. Si mchungaji huyu ambaye namsema ana wito, si ndio? Ila lazima awe afanye nini? Amesoma. Hebu jamani, twende ukweli. Yaani ukae mtu hajaenda kwanza elimu ya Biblia, hajasoma popote. Halafu anakufunulia Biblia na wewe uko makini kabisa na umekaa eti unasema amen. No. No, uwe serious basi na mambo ya kiroho. Kuwa serious na mambo ya kiroho. Na ndio nyinyi mnaambiwa sasa kwamba eti nyumbani kwako kuna kenge anakuja kusikiliza, anapeleka taarifa kwa maadui. Nikasema no. No. Kwa hiyo nafikiri Shemasi Jovin unaweza kanielewa kwa nini tulikuwa tunabishana na umeshaelewa tunabishana na nani, si ndio? Kwa sababu amejua huo huo mstari, hawezi kuona mistari mingine.
Kwa hiyo Biblia haitafsiriwi kama ambavyo umesoma gazeti kwamba taarifa kwamba serikali yatoa bilioni 8. Bilioni 8 ni bilioni 8, sio Biblia. Na watu ambao hawana elimu ya Biblia wanaposoma mara nyingi wanapeleka kiroho. Ninamuona punda, punda amembeba Yesu, punda amembeba Yesu. Na wewe leo unaenda kubebwa juu ya punda. Punda, punda ndo nini? Kwa lazima utupe maelezo punda yule alikuwaje. Tukishajua huyo punda alikuwaje, tunamleta hapa, tukimuelewa tunajua sawa. Sasa twende kwenye hilo somo, hilo fungu. Soma mstari wa kwanza. Tunaanzia mstari wa kwanza ili mniambie nyewe wenyewe kwamba hapa utafanyaje. Usiache kama Biblia imesema ufanye, fanya pande zote. Ukiacha moja unakosa juu ya yote. Twende mstari wa kwanza, tusome kwa sauti. Umwonapo ng'ombe wa nduguyo au kondoo wake akipotea, usijifiche kama usiyemwona, sharti utamrudisha kwa nduguyo. Amen. Hapo sawa eh? Hapa hamna shida. Twende ya pili. Na kwamba yule nduguyo hayupo karibu na we, na ukiwa humjui, umchukue kwenu nyumbani kwako, uwe naye hata aje nduguyo kumtafuta, nawe umrudishie. Amen. Eh? Tende tatu. Tena fanya vivyo hivyo kwa punda wake, tena fanya vivyo hivyo kwa mavazi yake, tena fanya vivyo hivyo kila kitu kilichopotea cha nduguyo, kilichopotea ukikuona wewe, usijifiche kama usiyekiona. Amen. Ehe. Umwonapo moja bitatu. Mwonapo punda wa nduguyo au ng'ombe wake ameanguka kando ya njia, usijifiche kama usiyemwona, sharti umsaidie kumwinua tena. Amen. Si ndio? Atwende. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen. Haya, sita. Kikitua kuwa mbele yako njiani katika mti wowote au chini chenye makinda au mayai, nayo koo ameatamia juu ya makinda au juu ya mayai, usimtwae yule koo pamoja na makinda. Tunaanzia hapo. Hapa anataka nini? Maadili anataka nini? Haya, anzia mstari wa 7 tusome. Sharti umwache yule koo aende zake, lakini makinda waweza kuyatwaa uwe nayo, ili upate kufanikiwa, ufanye siku zako kuwa nyingi. Amen. Tuendelee. Utakapojenga nyumba mpya, fanya ukuta kando kando ya dari yako, usije ukaleta damu juu ya nyumba yako, mtu akianguka huko. Amen. Mstari wa 9. Usipande shamba lako la mizabibu aina mbili za mbegu, yasije yakaondolewa matunda yote, mbegu ulizopanda na maongeo ya mizabibu yako. Amen. Haya, 10. Usilime kwa ng'ombe na punda wakikokota jembe pamoja. 11. Usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. 12. Usijifanyizie vishada katika pembe nne za mavazi yako ya kujifunika. So unatakiwa uanze, ukitaka kujua hapo sheria, nikupe tu kanuni ndogo. Hapo masharti yako wapi? Usi. Taangalieni, nitafutia kwenye usi. Kwenye usi ndiyo ile. Yaani inapozuia. Sehemu ya kwanza inayozuia tumeiona kwenye mstari wa ngapi? Ile inayozuia mwanamke asivae mavazi ya mwanamke, ya mwanaume. Ni mstari wa 5. Twende mstari wa 5. Soma kwa sauti hapo. Mstari wa 5.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa
Ndiyo. Ya, hapo ni asi, maana yake inazuia. Mstari wa 9. Sipande shamba lako la mizabibu aina mbili za mbegu, yasije yakaondolewa matunda yote, mbegu ulizopanda na maongeo ya mizabibu yako. 10. Usilime kwa ng'ombe na punda wakikokota jembe pamoja.
11, usivae nguo iliyochanganyikana sufu na kitani pamoja. Hizi ndio sheria. Kwa maana hiyo, kama tukitumia andiko hili kusema kwamba mavazi ya mwanamke anamaanisha kweli suruali na shati, tutakuwa tumepotea. Hii ilikuwa ni kanuni ya maadili kwa Waisraeli ili kuwatenganisha na watu wa mataifa mengine. Haikuhusu mavazi kabisa. Lakini anajaribu kuzungumza kulikuwa na kanuni ya mavazi ambayo walikuwa wanavaa. Lakini katika hali ya kawaida kuna kanuni pia iko pale. Kwa mfano twende mbele nyuma. Leo kabisa mimi kwa akili zangu timamu ukanikuta nimevaa vazi la mama mchungaji. Nikaja tu hapa nikaenda kupiga gospel. Hivi jamani mtanielewa kweli? Mama mchungaji, unakumbuka jana tulimuona yule jamaa anavaa heels. Kuna mtumishi mmoja anavaa heels. Yaani ana viatu vile vya hivi. Na suruali ya kike kabisa ameikunja huku ina maua na shati. Anasema aliambiwa na Mungu kwamba ili awafungue watu lazima avae nguo kama zile. Hivi mtanielewa? Hata kama vazi la mama mchungaji litakuwa ni la milioni 10, nikilivaa hapa ninaweza nikabaki na wachache sana watakaonielewa. Yaani ila shida ya watu sasa hivi ukiwaambia kama Mungu amekwambia watakaa na wewe. Haya bwana. Kwa hiyo sisemi kwamba watu wavae tu wanavyotaka, hapana. Na kwa sababu ya kanuni yetu hapa mara nyingi tunapendeza tukivaa, wakina mama wakivaa sketi na wavulana wakavaa suruali nzuri za adabu. Lakini mtu akiwa akajitokeza mtu amevaa suruali, hakuna sababu ya kumhukumu mtu yule kwamba anatenda dhambi. Ingawa ni hata sketi zingine zinabana mno. Kuna mtu anashona sketi ambayo mkimwangalia uangalii mara mbili. Unaweza ukamwangalia mara moja na kwenda kutubu. Kuna mtu anavaa nguo watumishi, ukiangalia hivi ya pili unaenda toba. Kwamba Yesu wewe ni mwema na mwaminifu, samehe. Because anavaa mavazi ya kuvuta kabisa, yani imekatwa kabisa. Mtu ameshiba mwenyewe, alafu ameikata ikawa juu sana. Akiinama ndio basi. Sasa watu kama hao utafanyaje? Sawa, amevaa nini? Amevaa sketi, lakini vipi? Na ndio maana Biblia inasema wasivae mavazi, wavae mavazi ya kujistiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tayari nimejibu. Naomba hilo jibu liwe jibu hivyo. Na wengine mengine tutawaambia, lakini hili lazima niliseme, liandike. Hakikisha kila mshirika yupo kwenye idara. Tuna changamoto kubwa sana kanisani ya watu kutokuwa kwenye idara. Watu hawaeleweki wapo kwenye idara ya aina gani. Na nimesema kwamba nitafundisha, nitaleta miongozo na unfortunately nashangaa sana leo viongozi wa idara hawapo. Walio wengi hapa wapo tu kwa sababu wanataka kujifunza wengine. Lakini mwenyekiti wa kwaya hayupo, si ndio? Katibu wa kwaya hayupo. Mhasibu wa kwaya hamna. Haya, vijana, idara ya vijana, mwenyekiti hayupo, mhasibu hayupo. Hayupo. Hao waliokuja ni viongozi wa kanisa tu kwa ujumla. Sasa kama unafundisha idara watajuaje? Kuna miongozo ambayo tumeandaa ya idara. Hakikisheni kila kiongozi yuko ndani, kila mtu kanisani yuko ndani ya idara. Muulizeni. Mwishoni mwa somo hili tutatengeneza kadi. Hakikisha kila mtu yupo kwenye idara. Hakikisha kila mtu yupo kwenye idara. Kwa hiyo tunapokuja kwa mfano kwenye idara labda ya wamama, kwa sababu tunaye shemasi ambaye ni mwenyekiti, anaweza akalisimamia hilo. Kwenye maeneo mengine wale viongozi wa idara wanatakiwa wayasimamie. Hakikisha kila mtu, na unajua kwenye makanisa tuko kwenye idara nyingi. Mtu anaweza akawa kwenye idara ya wababa, akawa kwenye idara ya vijana, akawa kwenye hiyo, inawezekana idara. Kwa hiyo hakikisha kila mtu awe kwenye idara. Kwa nini awe kwenye idara? Kwa sababu anapokuwepo kwenye idara anatumikia karama yake. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4, kila mtu na atumie kipawa alichopewa kuwatumikia wengine kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Ili ni toleo, si ni toleo gani ile? Hebu naomba sasa, hamna mic ya kusoma huko, mimi napata shida kugeuka, lakini hiyo ndio maana mnauona mstari huo. Ili mtu aweze kutumia karama alionayo ni lazima awe kwenye nini? Kwenye idara. Hamna mtu wa kuhengihengi. Hatutaruhusu mtu wa kuhengihengi kanisani. Hapana, hapana, hapana. Naomba mlisimamie hilo. Hata kama mtu ni mgeni aulizwe mara moja, umeamua kuhamia hapa? Kama hujaamua haina shida. Kama umeamua, karibu kwenye idara hii hapa, idara yako ni hii. Tunaweza kuwagawana vizuri. Kwa mfano tukiona ni mama, alafu anapenda labda kwaya, tunaanza kwanza na idara kubwa ambayo inabeba wengine, idara ya wamama, anaingia kule. Haiwezekani mtu awe anakaa tu kanisani bwana. Hakuna, sisi hatujaleta watu wa kupasha viti. Mtu anachemsha kiti tu pale. No, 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 hapana. Wako akina mama wengi ambao hawasimameki hata kwenye kwaya, yani hawaeleweki. Matokeo yake wa mama kama hawa wanakuwa ni wambea kanisani. Tunatamani kuona wamama wakiwa wanaliongeza kanisa, badala yake wanarudisha kanisa nyuma. Maana wanakuwa ni waongo waongo tu. Makanisa mengi unafikiri yanavunjwa na nini? Akina mama wanaharibuki wakati mwingine, wana maneno maneno. Hata akifanya nini kiongozi, maneno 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 maneno. Hata akipewa yeye hawezi kuongoza hata siku moja. Hata kuimba kwayo umeshindwa. Kwayo imekushinda. Ukishindwa maana yake wewe huna sifa ya kiongozi. Uongozi ni mzigo. Ndio maana kesho tutaenda kesho kwenye sehemu ya wito wa kiongozi. Hakuna kukaa neutral. Na hakuna kusurrender. Hakuna kusurrender. Unajua kwamba jamani sasa hawa wamama wamenishinda. Nafikiri sijajua kama ni wewe Dorcas siku moja, sijui ni wewe au ni nani aliyewahi kuja kuniambia akasema mchungaji, hawa mama hawa wamenishinda baba, mimi naomba tu niache. Sijui ni nani. Ile sikuwepo yule. Ile ni kushindwa, yani walikosea sana kukuchagua kuwa kiongozi ikiwa unasema hivyo. Kiongozi ni jalala. Kiongozi anasemwa, yani hakuna cha kujitetea. Eti unasimama unaanza kusema unajua mimi sina. No. Kiongozi kwa kawaida akisemwa hana muda wa kujitetea, ana muda wa kufanya kazi ili wajue kwamba yule ameitwa. Na surrender kama Efraimu. Tulisoma Efraimu lini? Hakuwepo skola. Wako wengine wanajua Efraimu eh? Efraimu wakati wa vita yeye ana upinde. Anasemaje? Alikuwa tayari ana upinde. Ni Zaburi ngapi? Zaburi 78, si ndio? Mstari kati wa 9. Zaburi 78:9. Zaburi 78:9. Usiwe heshima nani Efraimu. Tayari. Anasemaje? Wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Yaani mtu ana akili, amepewa elimu kama hapa ya mafundisho, amejifunza mambo mengi kuhusu uongozi, alafu wakati wa kufanya kazi anapoona changamoto mbele anasema mimi sitaki. Wale watu ni watu ambao hawafai kwa sababu wao wanataka kutunza majina yao. Hello. Bwana asifiwe. Kwenye uongozi hakuna kurudi nyuma. Hakuna kusema hawa wamama, hawa vijana, hii kwaya imenishinda nataka kujiudhuru. Na nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilize. Hiyo tabia yako mbaya sana ya kujiudhuru. Kujiudhuru ni mojawapo ya tabia mbaya kwa kiongozi. Na ukijiudhuru hautaaminika tena.